Joshua Makondeko, bonge la baba.
Leo ndani ya dakika hizi chache nataka mtu wa uzima aweke uzima kwako. Nataka maji ya uzima aachilie uzima kwako.
Oh yes.
Am I talking to somebody?
Yes sir.
Yohana 6:52. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Sasa leo tunapokula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Yesu, adui zako wanakwenda kulana nyama wenyewe katika jina la Yesu.
Amen.
Kanyaga chini, sema wauane wao kwa wao.
Wauane wao kwa wao.
Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Oh yes.
Piga kelele, sema leo nimekuja kuchukua uzima.
Leo nimekuja kuchukua uzima.
Aulai mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hiyo leo biashara ya mtu inafufuka mara tu baada ya damu na mwili wa Kristo kugusa kwenye kinywa chako.
Amen.
Anasema mwana wa Adamu, yeye aulaye mwili wake na damu yake na kuinywa damu yake mwana wa Adamu ana uzima, lakini yeye asiyekunywa damu yake mwana wa Adamu wala kula mwili wake hana uzima ndani yake. Aulai mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulai mwili wangu na kuinywa damu yangu ukaa ndani yangu, nami ukae ndani yake. Kwa hiyo leo nakuingiza kwenye agano la kukaa ndani ya Kristo na utoke kwenye agano la sheria zao katika jina la Yesu.
Amen.
Kama vile Baba alivyo hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika yeye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Na hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, sio kama vile ambavyo mababa walikula wakafa, bali anayekula chakula hichi ambacho ni mwili wa Kristo, meza ya Bwana, ataishi naye hatakufa. Rudi kwenye kiti ukae na ushangilie unapoangalia maadui zako.
Amen. Your eyes are open.
Nisikilize.
Aha.
Nisikilize.
Aha.
Sio elimu yako, wala sio hekima yako, wala sio ile skill ulionayo, bali ni uweza wa Bwana.
Aha. Woo. Hey. My God.
Nimeleta uweza wa Bwana kwa leo.
Uwezo wa Bwana.
Yesu anasema ya kwamba yeye anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima.
Aha. Hey. Hey. Oh.
Leo natangaza kwa damu ya Yesu, afya yako itakaswe, mwenye kansa atakaswe, mwenye ukimwi aponywe.
Yes sir. Hey. Hey. Hey.
Watu wanashangilia kama wamepanda bodaboda.
Ya. Prophesy.
Prophesy.
Kama jina lako ni Joshua Makondeko, Prophesy like a crazy man.
Yes sir. Prophesy. Nisikilize vizuri watoto wa baba.
Aha.
Yawezekana
Aha.
Tembo amekuwa kwenye kikao akiwa mwenyekiti akiongoza kikao cha sisimizi.
Hey. Aha.
Lakini nimeona sisimizi wanageuka kuwa wenye viti kama tembo.
Hey. Amen. Jesus.
Baba ameniambia wale waliokuwa wakubwa juu yako, kuanzia leo unageuka kuwa wakubwa juu yao.
Hey. Amen.
Aliyeshangilia aende akafanye biashara.
Amen. Jesus.
Watoto wa Nabii Sniper.
Aha.
Yesu anasema kila anayenila mwili wangu ana uzima.
Aha. Aha. Oh yes.
Leo tunakunywa damu ya Yesu na kula mwili wa Yesu.
Oh yes.
Kama ni kipofu na kufungua uone.
Amen.
Walitoa kafara damu ya ng'ombe na kondoo na mbuzi.
Hey. Hey.
Leo tumepewa sadaka damu ya mwanakondoo.
Hey. Woo! Prophesy.
Sema fire.
Fire.
Nimeona sisimizi akiongoza kikao cha tembo.
Aha. Hey.
Nimeona watoto wangu waliokuwa wanyonge wakiwaongoza watu wakubwa katika jina la Yesu.
Hey. Amen.
Asiye na pesa aseme nina pesa.
Nina pesa.
Asiye na ndoa aseme nina ndoa.
Nina ndoa.
Asiye na gari aseme nina gari.
Nina BMW.
Asiye na kiwanja aseme nina kiwanja.
Nina viwanja.
Asiye na utajiri aliyeruka apokee.
Amen.
Kila ratiba waliobadilisha kwako, leo damu ya Yesu inafuta.
Aha. Amen.
Haleluya. Wakasema Yesu ni chizi, anawezaje kutupa mwili wake tu ule?
Na damu yake tunywe.
They didn't know.
Tumesema huyu jamani chizi anatumia nguvu za kukua mapepo.
They didn't know.
Yesu akawaambia, damu yangu ndio utakaso wenu.
Aha. Hey. Jesus. Woo!
Na ndio maana Baba ameniambia niwape wote damu. Kule kwenye dini tunabaguliwa, kuna meza ya Bwana. Lakini Baba ameniambia damu yake na mwili wake ni fidia ya wote.
Oh yes.
Anayekunywa pombe, akinywa damu ya Yesu na kula mwili wa Kristo, roho ya kunywa pombe inaondoka.
Aha. Aha. Oh yes. This is the gospel.
Wewe utanipenda wewe.
You are preaching the gospel.
Am I talking to somebody?
Yes, sir.
Aliye na kansa, hata kama ni Muislamu, akinywa damu ya Yesu na kula mwili wa Kristo, kansa kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri.
Aha. Aha. Hey. This is the gospel. You are preaching the gospel, sir. Professor.
Si waliloga wameka na si tumeka, waliloga kimbelembele na si leo kimbelembele.